إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad, ama hakika nina furaha kwa kurudi tena kwa mwaka mwingine katika mji huu wa Bujumbura, na furaha yangu imezidi zaidi nilipokanyaga maeneo haya ya Buyenzi. Si hilo tu, leo tena tumerudi kwa mwaka mwingine na kwa mara nyingine tupo barabara ya 19, msikiti unaoitwa Masjid At-Tauhid. Nakumbuka Sheikh wa msikiti huu, Sheikh Said, japokuwa leo sijamuona, alinipigia simu kabla ya hata mwaliko wa kwanza kabisa wa mwaka 2009 mimi kuwasili katika jiji hili. Kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukapendana kwa ajili yake na kama alivyotukusanya katika msikiti huu Masjid At-Tauhid, atujalie kwanza tuwe watu na umma wa tauhid, na kiyama atukusanye katika pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna mawdu'a muhadaratina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati insha Allah, وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله. عنوانها يقول: اتقوا الدنيا واتقوا النساء. Anwani ya muhadhara wetu katika usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu Masjid At-Tauhid, ndani ya eneo tukufu, eneo la Waislamu, eneo la Buyenzi, insha Allah tutaishi na mada au anwani isemayo ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amepata kuipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni hadithi nambari 2742, hadithu au min hadithi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. 2742, nenda katazame katika Sahihu Muslim. Hadithi amepata kuisikia sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametuhusia, ametutahadharisha, ametuonya, ametuambia ittaqu dunya wattaqu nisa, enyi umma wangu, iogopeni sana hii dunia na waogopeni wanawake. Dunia inafahamika, dunia ndiyo kituo cha tatu ambacho mwanadamu amekipitia. Likulli insanin kutiba lahu alhayah fi hadhihi dunya la budda an yamurra khamsa marahil. Kila mwanadamu aliyeandikiwa kuja katika dunia hii lazima apite vituo vitano. Kituo cha kwanza unapokuwa tumboni kwa mama yako miezi 9. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Kituo cha nne ni albarzakh, imetajwa katika Suratul Anbiya. Na kituo cha mwisho cha tano ni kituo cha Kiyama. Hapa duniani ndipo wengi wetu tumefeli vibaya kweli kweli. Ndiyo maana katika Sahihu Muslim, katika kitabu cha Arbaun An-Nawawi pia huwezi kuikosa hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkamata mabega au alimkamata sehemu ya mwili wake sahaba mtukufu kabisa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma, alimwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, na kuhusia wewe sahaba wangu kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au kuwa kama mpita njia. Dunia si chochote wala lolote, walidhalika imekuja lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'uda lama saqa minha kafirun jar'ata ma. Laiti dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, Allah ingelikuwa anaithamini dunia, basi asingempa kafiri jar'ata ma, ina maana kiasi cha maji hata kwa mkono. Lakini hivi sasa ukitazama kati ya umma wa Muhammad na makafiri, makafiri wanaishi maisha mazuri kuliko umma wa Muhammad. Watu wa Buyenzi, hamuna shida nyie? Hamuna dhiki nyie hapo mulipo?
Lakini nendeni sehemu zingine za wasiokuwa Waislamu tupu. Sehemu ikiwa Waislamu tupu shida nyingi, lakini sehemu ikiwa makafiri tupu shida hakuna. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa Muislamu, wa jannatul kafir, na dunia ni pepo kwa kafiri. Na Allah ameiponda dunia akasema, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa maisha ya dunia, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya watu. Ogopeni dunia. Wanawachuoni wanasema kila mtoto anapozaliwa lazima alie, sawa si sawa? Na asipolia daktari hamtoi hospitalini, anasema mtoto ana problem, ana matatizo huyu. Wakafasiri wanawachuoni kwa nini analia. Wapo waliosema Iblis anaweka mkono wake kwenye utoso wa ile mtoto, ndio maana mtoto analia. Wako waliosema mtoto analia kwa sababu anahisi maisha yake ya tumboni ni maisha ya raha sana kuliko maisha ya dunia ambapo amekuja. Ad-dunya mazra'atu al-akhirah, dunia ni shamba. Hapa tunalima na kupanda, kule akhera ndipo pahala pa kuvuna. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwona bwana Mtume siku moja amelalia mkeka. Kawaida mkeka ukilalia ukiwa umevua shati au kanzu, ukiamka mgongo unakuwa na alama za mkeka, si ndivyo? Akamwambia, ya Rasulullah, wewe kiumbe, wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kiumbe bora kuliko viumbe wote, unalala kwenye mkeka kama huu? Kisra na Kaisar, wafalme wasiokuwa Waislamu, wanalalia vitanda vya hariri. Kwa nini mtume anakubali kuishi maisha magumu kama haya? Hakuna mtu aliyekuwa na maisha magumu katika umma wa Muhammad kama Muhammad. Aisha anasema miezi miwili ilikuwa ikifika, miezi miwili siku 60, unaweza usione na usisikie harufu ya moshi katika nyumba ya Mtume Muhammad. Wewe unalalamika maisha magumu, umeshawahi kukaa miezi miwili bila ya kuwasha jiko? Alikuwa akifunga tumbo siku nyingine kwa njaa. Umar alipomwambia vipi mtume hapa, akasema ya Umar, waihaka ala tarda an takuna lahum dunya wa takuna lana al-akhirah. Hivi Umar, wewe hutaki dunia iwe ya kwao, sisi tukatese akhira? Sisi Waswahili wa Tanzania tunasema kutesa kwa zamu. Hawezi mtu akatesa muda wote yeye tu. Wao wache watese hapa duniani. Nikisema kutesa mnanielewa watu wa Buyenzi, yani kuwa na maisha mazuri. Sisi tutakwenda kutesa akhera insha Allah. Kwa hivyo Mtume anasema ogopeni dunia na iogopeni na waogopeni wanawake. Sitaki sana kuingia katika dunia. Leo hii nichukue kidogo angalau kwa nini Mtume anasema tuwaogope wanawake. Imekuja hadithi nyingine aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 5096, akaipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1000. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, adhabu ya kwanza waliopewa wana wa Israil, misukosuko ya kwanza waliopewa wana wa Israil, mitihani ya kwanza waliopewa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Sasa tukirudi katika hadithi aliyoipokea Bukhari, tukasema ni hadithi nambari 5096. Al-Imamu Muslim hadithi nambari 2740 anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma taraktu fitnatan, adarra lirrijali minan nisai au adarru lirrijali minan nisai. Mtume anasema mimi ninaondoka, lakini hakuna mtihani mkubwa kabisa ambao nimeuacha kwa wanaume, fitna kubwa kabisa, fitna ambayo inaweza ikawadhuru sana wanaume kuliko fitna zote, kama fitna ya wanawake. Wanawake wamefelisha watu kweli kweli, mpaka madai wenye kulingania, anaamrisha mema na kukataza mabaya. Ukimkuta anashika maiki ya msikiti anatoa vitu, akitoka hapo waweza kushangaa ukiambiwa alikuwa kona fulani akitafuta wanawake. Walifelisha watu zama hizo na wanafelisha watu zama hizi. Baadhi ya waumini wa Kiislamu jijini Dar es Salaam waliwahi kuniuliza, kwa nini khutba na mihadhara ya zinaa ni chache sana, mashekhe hawapendi kuzungumza? Mimi bado sikufanya research kuhusu hilo, labda nikuulizeni Wabuyenzi, na nyinyi mnasema hivyo? Mihadhara ya uharamu na ubaya wa zinaa iko chache? Sijasikia jamani. Naam, mtihani sasa huu. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza wanawake ni fitna na ni mitihani, hatukusudii kuwadhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani aliyotuletea, mwanamke yule yule ukimhitaji umpate kwa njia ya halali. Katika hadithi Mtume anasema zuyina liya min dunyakum, katika mambo ambayo mimi nimejaliwa, mapambo niliyopewa au burudani niliyopewa katika dunia hii mimi ni sala na wanawake. Waweza kushangaa, Mtume alikuwa akikusudia wanawake, alikuwa hana mke mmoja na wake wengi, wake zake wa halali. Ndio maana katika hadithi imekuja dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu as-saliha, dunia ni starehe, atakayefanikiwa zaidi na zaidi katika starehe hiyo ni yule atakayempata mke mwema. Kwa hiyo Mtume alikuwa anatamba na kusema, jamani, mimi mwenzenu nipo kwenye raha kweli kweli, kwa sababu alikuwa na wake 9, wake sio mahawara. Nabiyullah Yusuf alayhi salam alijaribiwa na mwanamke anaitwa Bibi Zulaikha. Sikilizeni Qur'an inasemaje, ili kuthibitisha maneno ya Mtume kwamba mtihani mkubwa niliowachia kina baba ni wanawake. Qur'an inasema katika suratu Yusuf, warawadatuhu allati huwa fi baytiha an nafsihi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. Yusuf alipotupwa, aliyemwokota na akamnunua, washaruhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, aliyemnunua alikuwa ni waziri katika nchi ya Misri. Mkewe akawa anamlea, baba yake mumewe alimwambia ahsini mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda akatufaa au akawa mtoto wetu. Hawakuzaa wale. Waziri yule hakuzaa na mke wake Bibi Zulaikha. Alipomlea Yusuf akawa mkubwa mzuri. Yusuf Mtume alimwona Mi'raji, alisema kapewa nusu ya uzuri ya watu wote duniani. Sio uzuri wa kuutafuta. Wanaume zama hizi wanajichubua, mnajua eh?
Miezi miwili unamuona rangi yake hivi, nenda kakutana naye, utamsikia na yeye anaongea kinani, maupe huku, mirinda, mikono Pepsi na miguu ni Coca-Cola. Kutafuta uzuri, kujipodoa. Wanaume na wao wanaweka madawa siku hizi kichwani, utasikia saluni, wevu kama kawaida. Tafuta uzuri kwa nguvu zote. Ndugu zangu, angalia, alimtaka yule mama kwa udi na uvumba, kwa kila kitu. Mke wa bosi anakutaka wewe. Madereva wangapi wanatakiwa na wanawake? Dereva anamwendesha mke wa bosi, baadaye mwanamke anajirahisisha kwake na anakuwa ni mzinifu mwenzake na bosi hajui. Qur'an nasema waghallaghatil abwaba, na akafunga milango. Angalia, Qur'an haikusema wa aghlaghatil abwaba. Aghlagha wa ghallagha, hunaka farqun baina aghlagha wa ghallagha. Katika lugha ya Kiarabu iko tofauti. Ukisema fulan fulani aghlagha albaba, amefunga mlango, na ukisema fulan ghallagha albaba, lamu ipe shadda kidogo, uitie taukidi, ina maana kwamba ghallaghat alabwaba, amefunga milango kwa nguvu zote, katia komeo zote, ili Yusuf asichomoke mule ndani. Kijana wa sasa, mwanamke mzuri mwenye cheo, mume wake ni waziri, kila siku ya Mungu atakupa, nyinyi mnaita faranga, sio? Au kifaranga, eh? Franka. Sitasema kwamba kajileta mwenyewe. Yes, mama kajileta mwenyewe, lakini Yusuf anakataa, anasema haitalak. Haitalak, neno kubwa sana hilo, manake mimi niko tayari kwa ajili yako, karibu bwana. Akasema maadha Allah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, huyu mume wako mlezi wangu huyu bwana wangu alioniokota mimi niko chini yake, kanitendea mazuri, siwezi kumgeuka nikamsaliti, nikamfanyia khiana, nikatembea na familia yake. Ndio maana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, lian yaznia arrajulu bi'ashari niswatin khairun lahu min an yazni bimraati jarih. Hadithun sahih. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema mtu kuzini na wanawake 10 au kuzini na mwanamke wa jirani, afadhali kuzini na wanawake 10, dhambi yake haifanani na kuzini na mwanamke wa jirani. Majitu zama hizi wanachukua mpaka wake za watu, na anakwambia mke wa mtu ni rahisi mzuri huyu, hana gharama. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Zulaikha akamtaka Yusuf kwa nguvu zote, anamwona kama hamuelewi, anataka kumtoa zile nguo kwa nguvu, mpaka akaichana ile nguo yake, kanzu yake. Yusuf hamma biha, wanawachuoni wameitafsiri katika tafsiri nyingi sana. Ukimsikia mtu akisema hammat bihi, mama alimtaka Yusuf, wa hamma biha, naye Yusuf na yeye akamtaka, matamanio yakampanda, hakika huyo anaweza kukufuru. Yusuf ni nabii wa Mungu, alikingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamma biha darban, alipomwona anamlazimisha, anafunga milango, anataka ambake, akataka ampige. Baadhi ya wanachuoni wakasema hamma biha ai alimtaka kumpiga Yusuf. Wengine akasema hamma biha, alitaka kumkimbia. Na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya kuja kupima, mumewe akatokea, mama alimwambia huyu mwanaume alitaka kunibaka, mkamgeuzia kibao. Mtoto mchanga ana miezi au masiku alikuwepo pale amelazwa, alishuhudia yote hayo na akatoa ushahidi. Pakasemwa kwamba kanzu ikiwa imechanikia mbele, Yusuf ndiyo alikuwa anataka kumbaka, kwa sababu mwanamke alikuwa anamzuia, akamchana nguo.
Na ikiwa kanzu imechanika kwa nyuma, basi ni kweli Yusuf alikuwa anakimbia, mama alikuwa anamrudisha. Kanzu ikaonekana imechanika nyuma, lakini bado Yusuf akawekwa ndani.